Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Infiru khifafan wa thiqala wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Law kana 'aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka walakin ba'udat 'alayhim ash-shuqqa wa sayahlifuna billahi law istata'na lakharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Afa Allahu anka lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin. La yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Tunaanzia kwenye aya ya 41 kwenye sura yetu hii ya 9, Suratu Tauba. Aya ya 41, Allah anahimiza waumini wawe na moyo wa uzalendo wa kulinda jamii yao, na jamii ya waumini huwa iko chini ya mwongozo na utawala wa Allah kwa kupitia usimamizi wa mtume wake. Na waumini wanajulishwa kwamba pamoja na kwamba wamemwamini Allah, wanayoyafanya ni kwa maslahi ya akhera yao, lakini duniani hawakosi maadui. Dini ni yako wewe, ibada unafanya wewe, lakini kuna watu wanachukia, hawataki wewe ubaki hapo kwenye dini. Sasa ukiwaruhusu watafanikiwa kweli kuihangamiza dini. Unatakiwa wewe mwenye dini katika sehemu kubwa ya amali zako na ibada zako ni kule kuwa na moyo wa kujitolea kuilinda hiyo dini ambayo una hakika ina maadui. Kwa hiyo aya hii ya 41 Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawahamasisha au anawaagiza waumini wajitolee hasa kwenye suala la kujilinda. Infiru khifafan wa thiqala, tokeni kwenye hali ya wepesi na kwenye hali ya uzito. Tokeni kiulinzi, mkahami mji wenu, mulinde watu wenu, wazee wenu, wake zenu, watoto wenu. Allah mwenyewe ana uwezo wa kuwadhibiti viumbe wake wabaya, lakini viumbe mmechanganywa wabaya na wazuri, mko kwenye uwanja wa mtihani. Lazima uhalisia katika suali zima la kadari uchukue nafasi yake. Wanakupigeni, piganeni nao. Wanakuja kukuchokozeni, jipangeni vizuri, mjilinde. Wanataka wawaangamize, hakikisheni mnabakisha uwepo wenu. Mechi ndo ipo hapo, ina timu mbili na zote ziko strong. Sasa nyinyi upande mmoja wenu mkiufanya dhaifu, mnawaruhusu wapinzani wenu, maadui zenu wakuzidini, na watakuzidini kweli. Kwa hiyo jilindeni, mkijipanga vizuri mkajilinda, Wakaja kwa shari mkawaweza, pale nyinyi ndo mtakapopata salama yenu. Watajua wa jamaa, msiwachukulie poa, wako vizuri. Kwa hiyo mtaishi kwa salama. Kanuni ya kimaumbile iko hivyo. Ndio maana Allah akafaradhisha vita. Sio kwamba mwenyewe hawezi kuwadhibiti viumbe aliyoumba mwenyewe, lakini na nyinyi mmeambiwa hii ni amali muhimu, jilindeni. Infiru khifafan wa thiqala, ai maana yake ukhruju lilqitali, tokeni kwa ajili ya kupigana. Wamejipanga watu wanataka kuwavamia hapo kwenu, watawavamia kweli. Kwa hiyo tokeni mwende katika suala la mapambano, mujilinde. Ukhruju lilqitali ya maashara almu'minin, tokeni kwa ajili ya kwenda kupambana na maadui zenu enyi waumini. Shaiban wa shababan, vizee na vijana, ndio hiyo khifafan wa thiqala. Hata ukijisikia wewe mzee, si mwanamme, si una uwezo wa kushika silaha, toka nenda, angalau ushepu tu sura ya kikosi uonyeshe idadi yenu, mko wengi. Una gharama za kutoka kwenda vitani? Huna gharama, utasaidiwa, toka. Ukiwa katika hali ya wepesi au hali ya uzito, toka. Wakati huo mwanzo, kabla haijaja ile dharura ya watu wanaosamehewa kwenda vitani, kila mwanamme mwenye uwezo wa kushika silaha alikuwa ni askari, kwa sababu Mtume alikuwa hana daftari lenye orodha ya askari wala hana idadi ya kambi kwamba humu ndimo walimu wanajeshi wetu, wapiganaji wetu. Wao wenyewe kwa ridhaa zao wameamua kumwamini Mungu, lakini kuna watu ambao hawana imani na hiyo imani ya Mungu mmoja, kwa hiyo wanataka wawaangamize. Wakaambiwa piganeni, mkiwa wazito, mkiwa wepesi, mkiwa na mali, msiwe na mali, tokeni kiulinzi, mulinde jamii yenu. Mushatan wa rukbana, sawasawa kama mnaenda kwa miguu hamna kipando, au mkiwa na vipando tumieni vipando, mradi nyinyi mmekabiliwa na uadui na suala la ulinzi ni lenu wenyewe, lazima mkae mjipange kiulinzi. Fi jamii dhurufi wal ahwali, pambaneni na maadui zenu kwenye mazingira yoyote na kwenye hali yoyote mlionayo. Fil yusri wal usri, mkiwa mko kwenye wepesi au mko kwenye uzito, maadamu adui anataka kuja kuwavamia, pambaneni naye. Wal manshat wal makrahi, mkiwa mko katika uchangamfu au mko katika hali ya kutwezwa, mkipenda mkichukia, nyinyi endeleeni. Adui keshasema wale ni watu wabaya, nataka niwaangamize wote, na nyinyi mkabaki tu hivyo hivyo, mtaangamizwa kweli. Kwa hiyo jilindeni, onyesheni na nyinyi mna nguvu, ndipo adui yenu atakapokuheshimuni, mtapata salama yenu hapo. Ni sawa sawa na ile aya ambayo tumeipita katika Suratul Baqara tukaichambua sana. Allah amesema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, nyinyi waumini mmefaradhishiwa vita. Vita ni ibada, ni faradhi kama faradhi nyingine. Kutiba alaikumul qitalu ni kama kutiba alaikumus siyamu. Kutiba alaikumul qitalu, mmefaradhishiwa ibada hii ya kupigana na maadui zenu. Wa huwa kurhun lakum, hali ya kuwa ni ibada inayochukiza, si jambo linalopendeza. Vita ni kitu kibaya, lakini inabidi mmefaradhishiwa. Wa asa an takrahu shay'a, huenda mkawa mnalichukia jambo kama mnavyochukia kupigana. Wa huwa khairul lakum, kumbe jambo mtakalolichukia likawa ndo kheri yenu, kheri yenu yote iko hapo. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo jingine, kwamba msiambiwe kitu, msipambane, mukae mtulie tu, Mnapenda kukaa katika utulivu, starehe, amani, wa huwa sharrun lakum, lakini inakuwa mnalolipenda kwa mazingira fulani ni shari yenu, kama mazingira yetu ya vita vya sasa. Mshaambiwa kuna watu nchi yenu wanataka waiangamize, halafu mtasema haya atatusaidia, atatupeleka peponi, haji na vikosi wala nini. Watu wako kwao wanatuma tuma kombora ya masafa marefu, mnateketea. Sasa kama mlishapewa angalizo mapema, chukueni tahadhari. Mkakaa tu msichukue tahadhari, mmemkomoa nani kama si mmejikomoa wenyewe? Kwa hivyo mnachukia kupigana, lakini kupigana ndo kheri yenu. Mnapenda muachwe tu hivi hivi mtulie, kutulia ndo dhara yenu, ndo hatari yenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua linalo kheri na nyinyi, nyiwe wenyewe hamjui. Kwa hiyo anapokwambieni yule anayejua, sikilizeni na mumtii. Kwa hiyo hili ni amri, agizo ambalo linastahiki wawajibike walioagizwa kulitekeleza. Infiru khifafan wa thiqala, maana yake ukhruju lilqitali ya ma'shara almu'minin, tokeni kwa ajili ya kwenda kupambana enyi waumini. Shiban wa shibana, wazee na vijana. Mushatan wa rukbana, kama mtatembea kwa miguu au mtapandia vipando. Fi jamii dhurufi wal ahwal, tokeni kwenye mazingira yote na kwenye hali yoyote. Fil yusri wal usri, mkiwa kwenye wepesi au uzito. Wal manshat wal makrah, mkiwa mnapenda au hamkupenda, lakini lazima ili jambo lifanyike. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, pambaneni kwa ajili ya dini ya Allah. Panapohitajika gharama, tumieni mali zenu, yani wenyewe pigishaneni mchango, mugharimie jambo lenye maslahi na jamii yenu. Yote ni ibada na mnalipwa thawabu. Mali zenu zikihitajika mali, mnatumia mali zenu. Allah hadondoshi mapaseli ya pesa kutoka mbinguni wala vinoo vya dhahabu na fedha. Jambo lipo lenye maslahi ya jamii yenu, ni nyinyi mugharamike kwa mali zenu mnazotafuta, kazi zenu, biashara zenu, basi mnatakiwa muligharimie. Wa anfusikum, panapohitaji ushiriki wa nafsi zenu wenyewe physically, mujumuike pamoja, muungane pamoja, mukabiliane na hiyo hali. Fi sabilillahi, katika kuipigania dini ya Allah. Panapohitajika mali, nyinyi mutoe mali zenu. Panapohitajika ushiriki wenu, nyinyi wenyewe mushiriki katika kuipigania dini ya Allah. Jahidu bil amwali wal anfusi, piganeni na maadui zenu kwa kutumia mali mnazochuma na nafsi zenu wenyewe. Liilai kalimatillahi, kwa ajili ya kulinyanyua tamko la Allah. La ilaha illa Allah iwe juu, maneno mengine, kauli mbiu nyingine zishuke chini. Musiwaachie watu wenye mambo yao, kauli mbiu zao ndo zikawa zinatawala, Allah na mambo yake yakawa yamedhibitiwa, na nyinyi mpo. Kama nyinyi waumini, nyinyi ndo askari wa Allah, pambaneni, anatoa amri. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, nyinyi kufanya hivyo ndiyo kheri yenu. Kama mnajua jambo la kheri, basi jambo la kheri ndo hilo. Dini yake Allah ndiyo kitu chenye thamani ya kwanza kuliko hata roho zenu, kuliko hata mali zenu. Aya na 111 sura hii ya 9 huku mbele, Allah amesema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Allah keshanunua kwa Waislamu waumini, keshanunua roho zao na mali zao. Bi anna lahumul janna, thamani aliyoitumia kununulia roho za waumini na mali zao, kawaahidi atawalipa pepo. Roho yako ikitoka kwa ajili ya dini, peponi. Mali yako ukiitumia kwa ajili ya dini, peponi. Biashara hiyo Allah katangaza. Yuqatiluna fi sabilillahi, Waumini hawa ambao wana biashara na Allah wanapigania dini ya Allah. Fayaktuluna wa yuktaluna, wanaua na wao wanauawa. Ndo vita eti mnapambana, adui naye anayaweza, ana ujuzi. Hapo ni kadari ndo inachukua mkondo wake, kakuzidi uwezo au ujuzi atakuua. Umemzidi uwezo au ujuzi utamuua. Lakini kama wewe uko upande wa Allah unapigania dini yake iwe juu, yule anapigana aiangamize dini, wewe uko pamoja na Allah mwenye dini. Kwa hiyo Allah anakulipa, ukiuawa anakulipa, na ukiua una thawabu anakulipa. Kuna mazingira mengine kuua ni thawabu, ni ibada. Sasa kuna watu wanataka wamuue mtume wa Allah, na Allah kamwahidi ulinzi na ushindi. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Hivyo ni vita vya wazi. Wanapopigana wenye kupigana kwa ajili ya dini, upande mmoja unakuwa pamoja na Allah na upande mwingine ni dhidi ya Allah. Wewe muumini uko upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, unamtetea, unapigana umlinde mtume wake, ulinde kitabu chake cha Qur'ani, uilinde dini yake ya Uislamu. Wewe ni mtu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote kinachokutokezea yeye kachukua dhamana, anakulipa. Wa'adan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-Qur'an. Hii ni ahadi ya kweli ambayo Allah kaiahidi, na haipo kwenu tu ahadi hii. Ahadi hii walipewa watu wenye kitabu cha Taurati, waipiganie Taurati na wamlinde mtume wa Taurati, ili neno la Allah liwe juu, la ilaha illa Allah. Na ahadi hii iko kwenye Injili. Watu waliopewa kitabu cha Injili waliambiwa wakiitetea Injili na wakamlinda na kumsaidia mtume aliyepewa Injili Isa alayhi salam, wako pamoja na Allah na wanafanya amali njema, wataenda peponi. Wal Qur'ani, na kwenye Qur'ani ndo mmeshapewa ahadi hii, ipo. Waman awfa biahdihi min Allah, Allah akauliza, kwani mnadhani ni nani hapa duniani ambaye ni mtekelezaji mzuri wa ahadi zake akiahidi kumshinda Allah? Waman awfa biahdihi, ni nani aliye mtekelezaji mzuri zaidi wa ahadi zake min Allah, kumshinda Allah? Kwa hiyo Allah haahidi uongo wala haahidi halafu akaghairi, anatimiza alichokiahidi. Fastabshiru bibai'ikum alladhi bayatum bih, basi furahieni makubaliano yenu mlokubaliana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na hayo ndiyo mafanikio makubwa ambayo wenye kupenda mafanikio wao wanayakimbilia, wanayatafuta. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo kuipigania dini ya Allah ni kheri kwenu kama mnajua jambo la kheri, basi jambo la kheri ndo hilo. Hadha nafiri waljihadi, huku kutoka kwa ajili ya vita, kupambana na maadui wa dini ya Allah, khairun, ni jambo bora, min atathaquli ila al-ardi, kuliko kujibakisha mjini. Kasema mimi sitoki, nikitoka ninaenda kufa. Kwani ukikaa hapo unapokaa hufi? Inawezekana waliokwenda vitani wakarudi wakaambiwa fulani katutoka wiki ya tatu sasa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aliyekwenda vitani karudi, aliyebaki nyumbani akafa. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaba muajjala, hakuna mtu anayekufa ila hufa kwa idhini ya Allah, na mambo ya vifo vya watu vimeshaandikwa, vimewekewa muda maalum. Watu huugua wakalazwa hospitali miaka, aliyekitandani akapelekewa taarifa ya maziko ya waliokuwa nje wanafanya shughuli zao. Hata kama hukulazwa hospitali, nyumbani unaugua muda mrefu, uko kitandani ukaletewa taarifa za maziko, pametokezea msiba, tunakwenda mazikoni, fulani kafa. Na inawezekana aliye kitandani mzee akasikia taarifa ya vijana wengi wamekufa na weshazikwa. Kwa hiyo mambo ya Allah umwachie Allah mwenyewe.
Usipange tu nikienda kule na kufa, nikibaki hapa ndo nitakuwa salama. Sio kweli. Wewe umeletwa hapa kwa ajili ya ibada, utekeleze majukumu yako ya ibada kama ipasavyo. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hadha an-nafiri wal jihadi, huku kutoka kwa ajili ya dini au kupambana na maadui wa dini, khairun min at-tathaquli ila al-ardi wal khuludi ilaiha, ni bora kutoka ukenda ukafanya majukumu ya dini kuliko kubaki tu mjini ukajifanya mzito ukang'ang'ania tu maslahi yako mafupi ya dunia hii ambayo leo kesho unaihama sasa hivi, halafu unaondoka. Waridha bilqalili min ittibai alhayati dunya, na ni bora mbele ya Allah kuridhika na kichache cha halali kuliko kufata matamanio ya maisha ya dunia, ukajikumbia tu chako na kisichokuwa chako, kimefata utaratibu au hakikufata utaratibu. Kuishi kwenye maisha ya dini ukachunga miko na mipaka ni bora kwa mtu anayejua mafanikio ya akhera. In kuntum ta'lamuna dhalik, lakini haya yatakuwa ni bora ikiwa mnajua nyinyi vitu bora. Vitu bora ni hivi mlivyopangiwa, mlivyokadiriwa. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahri Al-Muhit. Wal khairiyya fi dunya bighalabati al-audi wa warathati al-ardi. Wal khairiyya, Allah kasema dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sasa shekhe aliandika tafsiri ya Al-Bahri anasema wal khairiyya, kule kuwa kuna kheri, ule ukheri wenyewe fi dunia, hapa duniani, bilghalabati wal audi. Mtu aliingia vitani akapata jambo la kheri ni kumshinda adui yake na akarudi mjini kwake salama, yeye na familia zake na mji wake na nchi yake vikawa viko salama. Hiyo ni kheri ya dunia. Tulikuwa tumekabiliwa na shari ya maadui, lakini tumepambana nao na tumewashinda. Mtakuwa mmepoteza baadhi ya ndugu zenu, lakini wamepotea kwa sababu ya usalama wa asilimia kubwa ya jamii yenu pana na watu wake. Ni kheri, mmeshinda. Walokufa muda wao ndo ushafika, washaondoka. Lakini kheri imepatikana kwamba shari aliyoipanga adui dhidi yenu ni kubwa mno, lakini kwa kumfata mkapambana naye nje ya mji, mkalinda mji wenu, mukamshinda, hii inakuwa kwenu nyinyi ni kheri, mmepata kheri. Kwa hiyo katika dunia, kheri iliyopatikana kidunia, alghalaba, ni mtu kushinda vita vyake dhidi ya adui yake, walaudi, na kurudi salama nyumbani kwake. Ghalabatul adui, kumshinda adui, wa warithatil ardi, alafu ukapata faida ya vita, ngawira na mambo mengine, ardhi ikabaki salama, ukawa unatumia neema ulizopata. Hizo ndo kheri za duniani. Wa fil akhira, na kheri za akhera kwa kupigana vita, kheri za akhera bithawabi alazimi, mkifanya amali hii mnapata thawabu kubwa. Yani hata ukifa unaitwa shahidi. Shahidi ni mtu mwenye daraja ya kwanza peponi, anaingia peponi bila ya hisabu. Ni kheri kubwa hiyo. Na wakati huo watu walikuwa wanajipima maisha yake ya ujahilia kabla ya Uislamu, ana hakika kafanya shari nyingi, madhambi mengi. Kaambiwa ama ukikubaliana na haki umesamehewa, kesha samehewa. Sasa anachokitaka baada ya kusamehewa madhambi aliyoyafanya ni kupata radhi ya Allah Rahmani, Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Kaambiwa ukifa kwenye amali hii peponi moja kwa moja. Kwa hiyo watu walikuwa wanatamani wanapoenda safari hiyo wasirudi, Allah waruzuku shahada, wanatafuta kheri ya akhera. Na kheri ya akhera kwenye amali ngumu kama hii, bithawabi alazimi, anayeshiriki amali hii mtu anapata thawabu kubwa, wa ridwanullah, na radhi ya Allah, wa ridwanillahi, na radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dhakara ta'ala Halafu aya ifuatayo Allah mtukufu akataja ahwal almukhallafin, hali za wale watu waoga wanaposikia kuna tangazo au hamasisho la kwenda kulinda nchi, wanakuwa wanaogopa, wanatoa dharura za uongo ili wasamehewe wabakie mjini. Kila mtu anatengeneza dharura, nikimwambia hivi mtume lazima atanionea huruma, sitaki niende mimi safari hii. Kwanza tunaenda kupigana na watu wababe, kama walivyosema wana wa Israeli kumwambia mtume wao Musa, ya Musa inna fiha qauman jabbarin, ewe Musa, hiyo ardhi unayotwambia tukaingie, wenyewe wapiganaji wababe. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, na sisi tunakuambia hivi, hatuingii nchi ile mpaka wenyewe watoke, kwa ridhaa zao ndo tutaingia. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, kama watatoka wenyewe basi tutaingia kwenye hiyo nchi. Watoke wende wapi sasa? Na nyinyi mnaambiwa muingie mle, kule kuna maisha, mtaishi vizuri, kule kuna neema, maisha yanakuwa nafuu. Walipohamasishwa ili agizo la Allah, lakini jamani, sio la Mtume Musa, mtakataaje na nyinyi waumini? Wakamwambia Musa, sisi kule hatuendi kupigana, labda uende wewe na Mungu wako mkapigane. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mungu wako mkapigane. Inna hahuna qaidun, sisi tunakaa hapa tunakusubirini, mkeshashinda huko wewe na Mungu wako, sisi mtatupa taarifa, tutaingia. Kwa hiyo na waumini nao wameambiwa ni ngumu amali hii, lakini ina thawabu za dunia na akhera. Duniani mkishinda vita mnapata heshima yenu, mnaishi kwa amani, na mkishinda vita mnarudi na ngawira, faida kedegete, yani mnarudi mmepata uchumi mzuri, umekuwa kwa ngawira. Thumma, kesha baada ya hapo, dhakara taala, akataja Allah mtukufu ahwala almukhallafina, hali za wale waoga wanaobaki nyuma na wanatengeneza dharura za uongo. Alladhina takhallafu an ghazwati Tabuk, walikaa nyuma hawakutaka kutoka kwenda kwenye vita vigumu vya Tabuk. Wa mawqifu almuthabbitina almunafiqina minhum, Allah ameitaja nafasi ya wale watu waliokuwa wamebaki mjini hawakutaka kushiriki kwenye safari hiyo, ambao ni wanafiki. Imani yao kwenye dini sio nzuri, na imani yao kwa kiongozi wao mtume wa Allah pia haikuwa sahihi. Walikuwa wanamchukia mtume na hawapendi maagizo yake, na maagizo mengine ya kiibada walikuwa hawayapokei vizuri. Mnafiki huwa ni Muislamu, lakini kwenye majukumu ya kiibada ni mzito, hayapendi, na kwenye utendaji anaonekana pia yuko nyuma. Faqala, akasema Allah katika kuwazodoa watu hawa, lau kana aradan qariba wa safaran qasida lattabauka. Allah anamwambia mtume wake, lau kana aradan qariba, lau ingelikuwa kuna mafao ya karibu, wanajua tunaenda hapo kilomita 5 na tukirudi tunarudi na mali. Adui tunayemfata hatuwezi, tumemzidi. Yani mtu anafanya jambo mpaka liwe linakubaliwa kwa 90% mpaka 100 na akili yake kwamba hili positively mimi ninashinda. Lakini hawa watu walikuwa vita hivi ni vigumu kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, masafa kutoka Madina mpaka Tabuk ni masafa marefu. Madina mpaka Sham. Sham ni ardhi ya Kiarabu, lakini ilikuwa ni makoloni ya Warumi. Warumi, Waarabu hawa kwenda kupigana na Warumi ni sawa sawa mfano wake Tanzania iambiwe ipigane na Marekani leo, jinsi inavyotisha. Kwa hiyo waliogopa, wanasema sisi tuna ubavu wa kupambana na wale jamaa? Hatuna. Masafa marefu, adui wanamuona ana nguvu, anatisha duniani wakati huo, ni super power.
Ndio wanaenda kupambana naye. Halafu huku Madina wengi wao walikuwa wako kwenye msimu wa mavuno, mazao yao ya biashara yalikuwa yameshakomaa na yanahitaji kuvunwa. Mtu anasema nikiondoka kwa wiki mbili safari hii, nikija nishaharibikiwa, shapata hasara kwenye mashamba yangu ya mitende, ya zabibu, ya nini. Jengine ilikuwa ni kipindi cha musimu wa joto, joto kali. Sasa vigezo vingi vya kimazingira ndo vilifanya safari hii iwe ngumu, lakini kwa upande wa Mtume ilikuwa ni lazima safari hii ifanywe mapema, huwezi kuiakhirisha kwa sababu hao mnaowafuata weshapanga wao kuja kuvamia. Sasa huwezi kumruhusu mtu aje avamie bila wewe kufanya matayarisho yoyote. Kwa hiyo kwa Waislamu safari hii ilikuwa ni muhimu, ni ya lazima, lakini kwa wao wakaangalia vitu vidogo vidogo vya dunia. Sasa Allah ndo anamwambia mtume wake, lau kana ma du'u ilaihi ghunman qariba, ingelikuwa wamehamasishwa au wamelinganiwa kwenye jambo lenye manufaa ya karibu, faida ya dunia, ngawira, ghanima, sahlul manali, ambayo itapatikanwa kiurahisi, haina ugumu. Kama ingelikuwa ni manufaa ya kiduniani yapo karibu na yatapatikanwa kiurahisi. Hawakuambiwa wakachukueni mali za mashamba ya akina fulani, wenyewe hawapo. Hilo jepesi, mali mtu anaitaka na anapiga mahesabu, wenyewe hawaishi hapa, wanaishi mbali. Hata wakisikia tumevuna, wakija hatupo. Lakini mazingira yalikuwa yanatisha. Ingelikuwa ni jambo lenye manufaa nao na lipo karibu na linapatikanwa kiurahisi, wa safaran qasida, na masafa yangelikuwa mafupi kutoka hapo mahala walipo mpaka wanakoambiwa waende. Kama wana masafa mafupi ya kutembea na wana uhakika wakifika eneo husika wanarudi na ngawira, latabauka, wallahi wangelikufuata. Hisabu zao zinalenga kwenye maslahi ya dunia tu. Lau kana maduu ilaihi, ingelikuwa hili wanalohamasishwa wanalolinganiwa kwalo, ghunman qariban sahlul manali, kama ni jambo la ngawira ya kupatikanwa kwa urahisi tena iko karibu, wa safaran qasida, na kama safari ya kutembea ni masafa mafupi, safaran wasata laisa bibaidi, ingelikuwa ni safari ya wastani haiko mbali sehemu wanayoenda, latabauka, wangelikufata wote hawa, kila anaweza kutembea angelikufata, kwa sababu ya maslahi ambayo akili zao zinawaaminisha yatapatikanwa tu. Yani la kharaju maaka, wangelitoka na wewe kama kuna maslahi ya karibu, liwajhi llahi, wangetoka kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. La kharaju maaka, wangelitoka na wewe kama sifa ni masafa karibu na yana maslahi. La liwajhi llahi, wangelitoka na wewe si kwa kutaka radhi ya Allah. Hii hisabu ya kupata thawabu wala haimo kichwani mwao, ila hisabu ya mali imo. Wanajua thamani ya mali, lakini hawajui thamani ya thawabu. Wangelitoka na wewe ikiwa wamejihakikishia tunachokiendea tunakipata na kiko karibu na hakina usumbufu. Bal tamaan fil ghanima, kingeliwasukuma kukufuata tamaa tu ya kupata ghanima au ngawira. Lakini wamekuwa wazito, baudat alaihim shuqa, masafa yamekuwa marefu na wao na si ya urahisi katika kuyafikia kwake. Wanasafiri masafa marefu, alafu yana shida, watasafa njaa na kiu, wengine mazao yao mashambani yataharibika. Wamepiga hisabu nyingi, wakasema safari hii haina maslahi, tusiende. Na adui naye ana akili, hukutia kwenye mitihani kipindi ambacho anajua huyu atapata kikwazo fulani, kikwazo hichi kitamfanya asipigane na mimi, mimi nitatumia hii fursa nimmalize.
Na Muhammad anajivuna sasa hivi ana mashujaa wawili watatu, ana wapiganaji wazuri 14 15. Sasa hawa kuna msimu katika mwaka wameharamishiwa vita, si tukawapige kwenye msimu ambao hawapigani, tuwavamie makusudi, tutapata access ya kuwamaliza mashujaa wao, ikiwezekana na Muhammad mwenyewe tutamwangamiza, tutapumzika na maudhi yao. Wao wanapanga hivyo, wewe unapanga masafa marefu, safari yenyewe ya shida, adui wenyewe ana nguvu mbabe, simuwezi. Unapiga hesabu za kushindwa kabla hujaliingia jambo lenyewe. Kwa hiyo sababu ya watu kupweteka, baudat alaihim shuqa, yani maana yake baudat alaihim tariqa wal masafatu shaqatu, njia imekuwa ni ndefu, walipaswa kutembea au kusafiri long distance. Halafu walmasafatu shaqa, distance yenyewe haikuwa wanatembea kwa urahisi, ina mashaka kwa joto, uchache wa masurufu, maandalizi kidogo. Walidhalika, na kwa sababu hizo, i'tadharu anil khuruji, wamekuja kwako Muhammad kutaka dharura waruhusu wasiende. Sasa tunataka kikosi cha kutosha, twende tukapambane. Hao wapambanaji wote wanatoa dharura, inakuwaje sasa hapo? Uakhirishe, na ukiakhirisha adui anapiga kofi, anasema hichi ndo tulichokuwa tunakitaka, sasa tuwavamie tuwamalize. I'tadharu anil khuruji, walitaka dharura kwa mtume awaruhusu wasitoke, lima fi qulubihim minan nifaqi, kwa sababu ya kitu kilichokuwemo nyoyoni mwao cha upungufu wa imani kwenye dini, ambacho ndo unafiki. Walikuwa wengi wao ni wanafiki, imani yao kwenye dini haikuwa nzuri. Waislamu wenyewe wanajiita waumini, lakini imani kwenye nyoyo zao ilikuwa haba. Kwa hiyo ilikuwa wana mambo, wana maamuzi ya kinyume nyume. Wasayahlifuna, tena watu hawa hawa wanaotaka dharura uwaruhusu wasiende, wasilinde nchi, ukiwahoji wasayahlifuna, wallahi wataapa kiapo, watakuwa pia yamini billahi, kwa jina la Allah, watasema law istata'na la kharajna ma'akum, sisi hatuwezi kutoka kwa sababu moja au nyingine, lau tungelikuwa na uwezo, lau istata'na, lau tungelikuwa na uwezo, la kharajna ma'akum, tungetoka pamoja na nyinyi ndugu zetu. Tunapenda amani ya nchi yetu, tunapenda familia zetu, tunapenda hichi na hichi, lakini kwa sasa sisi haimkiniki kutoka safari hii. Wametengeneza dharura za uongo. Wasayahlifuna lakum mu'tadhirin, watakuwapieni ewe Muhammad na watu wako, wanafiki hawa watakuwapieni amini. Biadharin kadhiba, watatoa dharura za uongo, dharura wanazokupa sio za kweli. Watasema lau qadirna ala alkhuruji, kama tungelikuwa tuna uwezo wa kutoka safari hii ya vita, maakum, pamoja na nyinyi, lama taakharna, tusingekaa nyuma, tusingechelewa, tungekuwa sisi ndo wa mbele kutoka, lakini dharura zimetuzuia. Zingatieni dharura jamani, tuna dharura, haimkiniki sisi kutoka. Walau kana lana sa'atun fil mali, na lau ingelikuwa pia upande mwingine tuna ukunjufu wa mali, ingekuwa tuna pesa za kutosha, au quwwatun fil abdani, au tungekuwa na nguvu za miili yetu. Wengine sisi wagonjwa na mali pia hatuna. Kama tuna mali tungechangia gharama tukawasaidia wenye kutoka wakatoka, na tungekuwa na afya nzuri na nguvu za kiwiliwili tungetoka, lakini tuna dharura, mali hatuna na afya zetu mgogoro. Kama tunavyo hivyo vitu viwili, lau kana lana sa'atun fil mali, tungekuwa tuna ukunjufu wa mali, mali nyingi, Au quwwatun fil abdani, au tungekuwa tuna nguvu za viwiliwili, tuna afya nzuri, la kharajna liljihadi maakum, wallahi se tungetoka kwa ajili ya jihadi pamoja na nyinyi, lakini tusameheni, mwaka huu hatuko vizuri. Qala taala, Allah mtukufu amesema, raddan alaihim, kuwajibu wanafiki hawa, watakdhiban lahum, na kuwasuta. Kasema Allah kwa kuwajibu hoja zao walizotoa za uongo, na akawasuta kwamba walichosema sio sahihi. Yulikuna anfusahum, watu kama hawa wanajiangamiza wenyewe. Yani Allah hatowaacha hivi hivi, hawa keshawawekea alama ya unafiki na atawaadhibu. Wanaingia kwenye adhabu kwa kujitakia wenyewe. Yani kuna moja katika mawili uchague. Ingia kwenye gumu unaloliona wewe gumu la duniani, ili upate radhi ya Allah aridhike na wewe, uko sawa. Ukikimbia ugumu wa duniani, unautafuta mwenyewe ugumu wa akhera mbele ya Mola wako kiyamani. Yuqiuna anfusahum fil halaki, watu kama hao wanaofanya usanii kwenye maagizo ya dini ya Allah wanajiingiza wenyewe kwenye maangamizi. Allah hatowaacha hivi hivi salama, atawaadhibu tu, hawezi kwenda. Atabuni dharura za uongo nyingi tu. Lakini mtume hakugombwa kwa hili, kagombwa, lakini kagombwa kistaarabu, kwa upole. Afallahu anka, Allah amekusamehe. Lima adhinta lahum, lakini kwa nini uliwaruhusu? Kwa nini uliwakubalia dharura zao? Talatufun fi itabi rasuli sallallahu alayhi wasallam, kumetumika lugha ya upole mno katika kumgomba mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kiongozi, ana majukumu mazito, mengine yanahitaji usimamiaji wa nguvu nguvu. Ukiwa mpole hapatendeki jambo. Kwa hiyo kagombwa, lakini kagombwa kiupole. Haithu quddima alafu, pametangulizwa msamaha ala alitabi, kabla hajagombwa. Kaambiwa nimekusamehe, lakini alafu kagombwa. Kwa nini kila anayekuja na dharura unamkubalia tu? Kwenye sura ya 24, Suratu Nur, Allah kasema karibu ya mwisho wa sura kule, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, hakika ya waumini, nikiita enyi mlioamini, hakika ya waumini ni wale ambao kwa uhakika wamemwamini Allah na wanamwamini mtume wake. Kwa hiyo yakija maagizo yanayohitaji uwajibikaji yanakuja kwa lugha ya imani. Sasa Allah akiita ya ayyuhalladhina amanu, anatafsiri ya ayyuhalladhina amanu na wakusudia waumini ni wa aina hii, alladhina amanu billahi wa rasuli, ni wale ambao kweli wamemwamini Allah na wamemwamini mtume wake. Wa idha kanu ma'ahu, na waumini wanapokuwa pamoja na mtume kiongozi wao, lam yadhhabu. Wa idha kanu ma'ahu, wanapokuwa na mtume, ala amrin jami'in, kwenye jambo la jamii lililowajumuisha pamoja. Mtume huita wakati mwingine vikao, mkutano, akahutubia watu, akahamasisha mambo yanayohitajika. Na mtume alikuwa ana capacity ya kujua watu wake karibu wote. Hayupo mtu mmoja anamuuliza fulani yuko wapi, mbona simuoni? Kwa hiyo walio pamoja na mtume kwenye jambo la jamii, lam yadhhabu, hawaondoki mbele ya mtume, mbele ya kiongozi wao, hata yastaadhinuhu, mpaka wamuombe ruhusa. Si kawaita, wapo wamehudhuria, si anaongea nao jambo lenye maslahi mapana ya jamii. Hasa hamna kuondoka kinyemela nyemela, mtu akijisikia tu naondoka akaondoka. Sio nidhamu kwenye mambo ya jamii, mambo ya umoja. Innal ladhina yastaadhinunaka, hakika ya watu wanaokuja kukuomba ruhusa, ulaika alladhina amanu billahi wa rasuli, hao ndio waumini kweli walomwamini Allah na mtume. Haiwi tumeitana tuna jambo alafu mtu ajisikie tu sikuyapenda anajiondokea, inakuwaje?
Panatakiwa nidhamu. Kaja baada ya kusikia wito, unaongea nao, ana dharura aje ya kuombe ruhusa. Nina dharura 1 2 3, naomba uniruhusu. Innal ladhina yasta'dhinunaka, hakika ya watu wanaokuja kukuomba ruhusa, ulaika alladhina amanu billahi wa rasuli, hao ndio kweli wamemwamini Allah na mtume wake, wana discipline. Fa idha sta'dhanuka, pale kafundishwa mtume hatua za kuchukua, watakuja kukuomba ruhusa, hawa ni kweli waumini, lakini na wewe pia ujiongeze. Fa idha sta'dhanuka, wakija kukuomba ruhusa, fa'dhan liman shi'ta minhum, lazima uangalie uzito wa dharura zao. Yule utakayejiridhisha kwa dharura hii nimkubalie. Fa'dhan liman shi'ta minhum, baada ya kuchuja uzito wa dharura zao, wape ruhusa wale utakaoona hawa nitawapa ruhusa. Lakini hao utakaowapa ruhusa pia, wastaghfir lahumullahu, waombee msamaha kwa Allah, maana wengi wao wana ubingwa, wana staili za kutengeneza dharura ambayo wewe hutoweza kuikataa, na haiwi rahisi kwamba wewe kesha kupa dharura ukaproof mwenyewe huko ni kweli. Anakuja mtu na dharura yake, kiubinadamu sema dharura hii kweli nzito, basi nenda kashughulikie jambo hilo. Lakini ukimpa mtu ruhusa, muombee msamaha kwa Allah, huenda akatengeneza mazingira ya kwamba dharura yake kwako iwe na uzito akubaliwe, lakini ikawa hiyo dharura pia nayo haikuwa na ulazima kihivyo, kaongeza chumvi au kasema uongo. Kwa hiyo unaowaruhusu waombee msamaha kwa Allah awasamehe. Kwa hiyo kaja mtu kuomba ruksa, mwingine unaweza ukamruhusu, mwingine ukaambia kwa dharura hiyo baki hapa, haribiki neno, muda sio mrefu tutamaliza, baki kwanza. Kama atapata uharibifu wa jero buku, haina shida, baki hapa ni muhimu, usimruhusu. Lakini ukiridhishwa na uzito wa dharura, mruhusu unayemtaka miongoni mwao. Wastaghfir lahumullahu, na hao utakaowaruhusu waombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah anasamehe madhambi ya wenye kukosea na ni mwenye rehema, anapenda kuwatoa waja wake kwenye maharibiko akawapeleka kwenye faraja na mafanikio. Kwa hiyo hapa Kagombwa alifanya kosa, kakosea kutoa ruhusa tu, kila anokuja na dharura anamkubalia tu. Afallahu anka, amekusamehe Allah, lakini pamoja na kukusamehe anakuuliza lima adhinta lahum, kwa nini uliwaruhusu? Kwa nini ulikubali dharura zao? Talatufun fi itabi rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni upole umetumika katika kumgomba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haithu quddima alafu ala alitabi, lugha yenyewe iliyotumika mnaiona, pametangulizwa msamaha kabla hajaanza kugombwa. Ikrama lahu alayhi salam, kwa kuonyesha heshima yake. Mtume ni mtukufu, anaheshimika mbele ya Mola wake. Wal maana, na maana ya aya hii, samahaka Allahu ya Muhammadun, Allah kesha kusamehe ewe Muhammad, lakini pamoja na kwamba kakusamehe, lima adhinta lihaulai lmunafiqin, kwa nini hawa watu unajua imani yao kwenye dini sio nzuri, ni watu hatari, wanaweza hata wakatumiwa na adui dhidi yako mwenyewe. Kwa nini ulikubali dharura zao? Fi takhallufi, ukawaruhusu wabakie nyuma wasiende safari muhimu kama hiyo. Anil khuruji maaka, wamekaa nyuma wasitoke pamoja na wewe. Bimujarradi li'tidharin, kwa kutoa dharura tu. Kila anayetoa dharura unamkubalia tu, kila anayetoa dharura unamkubalia tu. Kwa nini usiwe hivyo? Wakati mwingine unatakiwa ukomae, ilibaki uwadhibiti, usiwaruhusu hata yatabayana laka alladhina sadaqu, mpaka uprove dharura zao, ikubainikie ni wepi katika dharura zao walisema kweli, wataalama alkadhibin, na uprove ni wepi katika walioomba ruhusa walikuwa ni waongo kwenye dharura walizotoa. Ndio maana watu huwa wanaunda tume, idara, kamati, umefahamiana eh?
Zinapewa majukumu. Haidhuru time inachukuliwa na gharama zinatumika za kuwalipa au kuwawezesha, lakini tunataka efficiency, tujiridhishe mambo yako sawa. Kwa hiyo wewe uko hapa, lakini lazima uwe na capacity ya kujua tabia za watu unaowaongoza. Wengine wanakuwa hawaendi ila kwa fimbo kama punda, wanapenda waburuzwe kinguvu nguvu tu hivyo hivyo, kistaarabu hawawezi, hawakubali. Kwa hiyo usiwe mwepesi kupokea dharura za watu mpaka ujiridhishe. Baada ya kutoa dharura zao, uprove kweli ni dharura, ni kweli walizotoa au walisema uongo. Halafu aliyekuwa mkweli ndo unakuwa unaamua huyu ana haki ya kupewa ruksa au hastahiki kupewa ruksa, lakini kwa uzito wa dharura yake tutamsaidia kwa njia moja, mbili, tatu. Wewe toka, tatizo hili tutalishughulikia, kwa sababu katika wanaobakia jengine hata wanawake wanaweza wakalifanya. Wanawake hawaendi vitani. Dharura yako si kumhudumia mzee wako mgonjwa wako, wengine watamhudumia mzee, wewe twende. Ndio vitu vinavyofanywa kazi. Katoa dharura, anaitumia kama ni kiki, sababu na mgonjwa mzee wangu. Ni kweli kumhudumia mzee jambo muhimu, lakini kama kwa dharura hii tutaifanyia sisi kazi, wewe kafanya majukumu mengine. Ndio inavyotakiwa. Usiwe mwepesi kukubali dharura za kila anayekuja kuomba dharura mpaka ujiridhishe ukweli wa hiyo dharura. Na halafu utakapotoa hizo ruhusa, utatafuta nani anastahiki kweli kuruhusiwa na nani kwa dharura hii hatoruhusiwa, lakini dharura yake itazingatiwa. Hata yatabayana laka, acha kuwapa ruhusa mpaka ujiridhishe, ikubainikie alladhina sadaqu, waliokuwa ni wakweli kwenye dharura zao, wataalama alkadhibin, na uwajue waliokuwa ni waongo, wamekudanganya kwenye dharura walizotoa. Mtu atakwambia nina mtoto mgonjwa, hana mtoto mgonjwa. Nina mzee mgonjwa, hana mzee mgonjwa. Nina hichi na kile, si kweli. Kwa hiyo ukiwa na jukumu la uongozi, unatakiwa utengeneze miundombinu ya ufuatiliaji mambo mengi. Hata kama hukwenda wewe, lakini lazima uwe na utaratibu wa kuletewa ripoti. Mzee, tumefuatilia jambo hili, si kweli. Unapata taarifa. Lakini tumefuatilia jambo hili, ni kweli. Halafu utajua namna gani ya kutoa maamuzi. Wahalla taraktahum, maana ya aya anagombwa Mtume, wahalla taraktahum, kwa nini usiwawache katika kutokuwakubalia zile dharura zao? Kwa nini usiwawache ukawabakisha kwanza kwenye mchakato, hata yadhharu laka, mpaka ikudhihirikie asadiqu minhum, aliyekuwa mkweli katika walioomba dharura, fi udhurihi, kwenye dharura yake, min alkadhibi almunafiqi, ukamtofautisha na mtu ambaye ni muongo kwenye kutoa dharura na imani yake kwenye dini haiko sawa. Ni sawa sawa na kuambiwa usije ukarudia tena kosa hili. Nimekusamehe, lakini kosa hili usije ukarudia tena. Dhamana ni ngumu na lazima uwe makini kwenye mambo kama haya ya maamuzi. Sio wanakuja watu kukuomba ruhusa unawakubalia tu. Lazima uprove hizo dharura zao ni kweli si kweli. Na halafu unapoamua kuwaruhusu pia uangalie vigezo, nani unamruhusu na nani hutomruhusu. Ubinadamu na huruma zako ziko pale pale. Huyu ambaye umemnyima ruhusa lakini dharura yake unaizingatia, angalia namna ya kumsaidia kwenye hiyo dharura, na yeye atumike kwenye sehemu inayostahiki atumike. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, nazalat fil munafiqin, aya hii ya kugombwa kwa mtume iliteremshwa kuwahusu wanafiki Madina hapo. Qala unasum minhum, kuna watu wengi miongoni mwa watu hao waumini Madina walisema, istadhanu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Qala, kasema Mujahid, Unasum minhum, kuna watu katika watu wa Madina, masahaba hawa, istadhanu rasulallahi, walimuomba ruhusa mtume wa Allah ya kutokwenda katika vita vya Tabuk. Wakasema fa in adhina lakum faqudu. Yani kuna watu wapangaji, mastermind hao. Hawa wanafiki walikuwa ni timu wenyewe, wanajuana na wana viongozi wao. Kwa hiyo viongozi wao walishawapa lecture kwamba Muhammad ana jambo lake anataka kufanya, nyinyi msishiriki, lakini mkimkatalia kwa njia ya uasi mtakuwa kwenye mazingira magumu. Mkatalieni kistaarabu kwa kutengeneza dharura. Huyu ni mtu moyo wake mwepesi, ukimwendea na dharura anazingatia uzito wa dharura. Kwa hiyo kuna watu katika viongozi wa wanafiki waliwaelekeza, waliwapa maagizo wenzao, fa in adhina lakum, nendeni kamuombe, istadhinu rasulallah, kamuombeni ruhusa mtume, tengenezeni dharura za kuto kushiriki kwenye safari yake hii. Fa in adhina lakum, kama atakuruhusuni, faqudu, kaeni msitoke. Anaenda kukuulisheni tu huyu, hamna uwezo wa kupigana na Roma. Wa in lam ya'dhan lakum, kama hakukuruhusuni kubaki, faqudu, bakieni hivyo hivyo. Yani akikupeni ruhusa baada ya dharura zenu ndo mshasalimika, mmepata ruksa. Asipokuruhusuni kaeni hivyo hivyo, msende vita hivi. Yani kuna uongozi ndani ya uongozi. Kiongozi anatoa maagizo, wengine chini yake wanagoma na wanawahamasisha na wengine wagome, kama wanavyosema watu fulani, tutahamasisha uasi. Kwa hiyo walikuwepo watu wanahamasisha uasi. Kamuombeni ruhusa mtume wa Mungu, akikuruhusuni fahuwa almuradi, kaeni. Asipokuruhusuni aking'ang'ania, tokeni, msende, kaeni. Sasa kuna maana gani ya kwenda kuomba ruksa kwa mtu kama huyo? Faqad kanu musirrina ala alqu'udi anil ghazwi, watu hawa wengi wao walikuwa wana hoja ya king'ang'anizi, wanang'ang'ania, mimi siwezi kwenda mtume, niruhusu, na hali mbaya, naomba nibaki. Wanang'ang'ania, lakini wana lengo, kwa sababu weshayajenga zamani. Wa in lam yu'dhan lahum, kama hawakuruhusiwa basi wao walishakuwa na maamuzi yao tayari. Walihadha, na kwa sababu hii, akhbara taala annahu la yasta'dhinuhu ahlul imani, Allah alimwambia mtume wake wenye imani haswa wanaomwamini Mungu na mtume wake hawaji kukuomba ruhusa, hawatengenezi dharura kwenye mambo magumu kama haya. Lakini unawaona wengi wanakuja na dharura, ujue hawa sio waumini wazuri. Allah anamwambia mtume wake, anamfundisha mbinu. Wenye imani hasa waliomwamini Mungu na mtume wake, wanavyojua uzito wa jambo unalolipambania, hawaji kukuomba ruksa kama hivi, hawatengenezi dharura kama hivi. Ukiona watu wanang'ang'ania dharura zao, wanang'ang'ania uwaruhusu, hawa imani hawana. Ndo aya zinazofuata, lakini kutokana na muda inshallah tuzibakishe, tutakuja kuzisoma kwenye darsa ifuatayo biidhnillahi taala. Kwa hiyo wametofautishwa waumini hapo, kuna wengine wamenyoka na unawajua kwenye masala ya majukumu wanayopewa, lakini kuna waumini wengine wamepinda, pia unawajua kwenye majukumu wanayopewa. Uzoefu unampa mtu taaluma ya kuweza kusort mambo, hili nilifanye hivi na hili nilifanye hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Infiru khifafan wa thiqala, tokeni kwenye safari ya kiulinzi hii mkiwa katika hali ya wepesi au hali ya uzito. Mkiwa kwenye hali ya wepesi tokeni, hata mkiwa kwenye hali ya uzito ugumu tokeni. Inabidi iwe hivyo na si vinginevyo.
Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, na kapambaneni kwa kutumia mali zenu na nafsi zenu. Panapohitajika gharama, jumuikeni kwa pamoja mugharimie, changishaneni mugharimie. Jambo la jamii linafanywa na wanajamii. Wa anfusikum, na panapohitaji ushiriki wa nguvu, kila mmoja mwenye nguvu atoe nguvu yake, nafsi zenu zishiriki. Fi sabilillahi, katika dini ya Allah. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. In kuntum taalamun, kama mnajua kheri, basi kheri ndo hiyo. Tokeni kwa maslahi ya jamii yenu pana. Lau kana aradan qariba, ingekuwa kuna maslahi, aradul hayati dunia, maslahi ya maisha, wangekuwa wanahakikisha tunakwenda kuchukua na kurudi. Tukienda safari hii tunarudi na faida, tunarudi wazuri. Wa safaran qasida, na kama ingekuwa masafa ni mafupi, safari ndogo tu halafu yenye faida, latabauka, wallahi wote wangekufuata hawa, kwa sababu maslahi wanayataka. Lakini wametengeneza dharura ili wasiende kwa sababu baudat alaihim shuqa, masafa kwao yamekuwa marefu, halafu masafa haya pamoja na urefu wake yana mashaka ndani yake, safari ina shida, ina usumbufu. Wasayahlifuna billahi, kama utawatafiti kwa kuwahoji, watakuwapia jina, watakuwapia kwa jina la Allah, yani watakula yamini kwa jina la Allah. Waseme lau istatana la kharajna maakum, mpaka tumekuja kutoa dharura zetu ni kwamba uwezo wa kutoka hatuna. Lau istatana, kama tungekuwa tuna uwezo, la kharajna maakum, tungetoka nanyi kwenye safari hii, lakini tumeleta dharura kwa sababu uwezekano wa sisi kutoka mdogo au haupo. Yuhlikuna anfusahum, kwa dharura zao hizi za uongo zikaambatanishwa na kiapo, wamejiangamiza wenyewe. Allah hayuko radhi nao, atawaadhibu tu. Yuhlikuna anfusahum, wamejiangamiza wenyewe. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, Allah anajua wallahi ni waongo watu hawa, yote walioyatolea dharura ni uongo mtupu, hawana dharura. Afallahu anka, Allah ameshakusamehe mtume wake, lakini anahoji lima adhinta lahum, kwa nini ukakimbilia kuwaruhusu tu? Kwa nini ukawa mwepesi kuwakubalia tu dharura zao? Hata tabayyana laka, hata yatabayyana laka, usingewadhibiti ukakataa kuwapa ruhusa mpaka ukajiridhisha kwanza, ikakubainikia alladhina sadaku, waliokuwa wakweli katika waliotoa dharura, wataalama alkadhibin, na ukawajua waongo. Wamekuja na dharura zao, ungewaambia subirini, halafu ukafatilia hizo dharura ujiridhishe, nani katika walioomba ruhusa ni mkweli kwenye dharura aliyotoa na ni nani muongo. Muongo utakuwa na maamuzi ya kumchukulia hatua, kwa nini kadanganya? Na mkweli unaweza ukapima dharura yake, vipi utaichukulia hatua. Majukumu, wewe ukiwa na jukumu la uongozi, umepewa mahala, wewe ndo muamuzi, lakini kuna na mwingine juu yako atakayekuwa anakuangalia. Huyu ni mtume wa Mungu, lakini na yeye anawajibika mahala anakowajibika, ndo anaweza kugombwa, kuelekezwa, ndo mambo yanavyoenda. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, kila mjuzi unayejua huyu ndo mjuzi, ndo muamuzi wetu, juu yake kutakuwa kuna aliyemzidi kwa uwezo. Kwa hiyo hata mtume naye alikuwa ndo muamuzi wa mwisho kwenye masala ya umma, ndo mwenye kujibu masuala yote yanayoulizwa, lakini na yeye kuna mahala anawajibika, anaweza akaelekezwa, akagombwa, akaambiwa maamuzi uliofanya sikukubaliana nayo na vinginevyo. Wallahu aalamu, Allah ndiye anayejua zaidi. Tumeweka kwenye aya 43 hapo, 44 na zinazofuata tutakuja kusoma kwenye darasa ijayo. Wa ala hadha alqadri yaqifu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.